Kusema kweli nimeshiriki fiesta nyingi, lakini kikubwa ambacho nimegundua ni kwamba huwa kuna vitu havijirudii. Yaani ya mwaka huu imekuwa tofauti na miaka mingine ya nyuma, na nimeona jinsi ambavyo wasanii wameendelea kuwa wabunifu zaidi, na nafikiri ili swala la kutokuwa na msanii wa nje limewaboost sana wasanii kiasi kwamba wasanii tunajituma kufanya kitu kikubwa ili kweli Watanzania wanaokuja kwenye haya matamasha waone kweli kama tunavyojivunia kwamba sisi wenyewe ni wa kimataifa na hatuna sababu ya kuwa na msanii wa nje. Hicho kitu kimeanza kuonekana. Changamoto iko ndani ya uwezo wa wasanii. Mimi naamini sisi ni wasanii wakubwa, tumefanya show nyingi kubwa, tumeona wenzetu nje wanavyofanya. Kwa hiyo kwa changamoto ipo, kwa maana kwamba hakuna kitu kikubwa au kizuri ambacho kinakuja kirahisi. Kwa hiyo lazima watu wawe wabunifu, lazima watu waumize kichwa kujitahidi kufanya kitu tofauti na kile ambacho ulikifanya wiki iliyopita.
Baba nikiwa Mwanza na kunywa loko, naomba mziki unaopigwa uwe ni loko, naomba mziki unaopigwa uwe ni loko pia, naomba mziki unaopigwa uwe ni loko, naomba mziki unaopigwa uwe ni loko pia, naomba mziki unaopigwa uwe ni loko.